Bana, unakumbuka vizuri Abby Chams alikuwa na ugomvi mkubwa sana na Paula, na hii ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka huu mwanzoni. Kuna maneno mbalimbali ambayo walikuwa wanarushiana hapa na pale, na hiyo yote ni kwa sababu ya Marioo. Inasemekana kwamba wote hawa walikuwa wanamgombania mwanaume mmoja ambaye ni Marioo, na ambaye zaidi ukianzisha ugomvi na Abby Chams ni kama umeanzisha ugomvi na familia nzima. Unakumbuka vizuri kipindi kile hadi mama wa Abby Chams moja kwa moja akaanza kumrushia maneno Paula na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja leo hii Abby Chams ameingia anga nyingine kabisa, na hii ni anga ya Zuchu, na hiyo yote ni baada ya video moja ambayo ilisambaa sana siku ya jana, na video hii ilikuwa inamuonesha Abby Chams akiwa na Diamond Platnumz wanacheza vizuri kabisa, lakini kuna vitendo vya hapa na pale ambavyo Abby Chams alikuwa anavifanya na watu wengi wakamsihi nani Zuchu kwamba Zuchu this time itabidi aweze kuwa makini sana na huyu binti, kwa sababu this time kama ni kuna namna ambavyo Abby Chams anajitahidi sana kuwa karibu na Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kimetushtua sana sisi wa Tanzania, ukitazama vizuri hizi hapa video za Abby Chams namna ambavyo alikuwa anacheza, ukiangalia mkono wake wa kulia huku upande wa kulia, utaona namna ambavyo muda wote alikuwa anamshika Diamond Platnumz mgongoni na vitu kama hivyo, na watu wengi wanasema hapa Zuchu itabidi uweze kuwa makini sana na huyu binti, na kama kumkemea basi moja kwa moja itabidi uanze kumkemea this time. Sasa hivi uanze kumkemea Abby Chams kwa sababu anajulikana kabisa, mwishoni mtaweza kugombana na mambo kama hayo. Basi huu ndio ushauri ambao mashabiki wameamua kumshauri Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana ni mtu ambaye ni mkarimu sana, lakini pia Zuchu hatujawahi kuona akibishana na mwanamke yeyote kwa sababu ya Diamond Platnumz. Hivyo asilimia kubwa wamemsihi tu kwamba Zuchu akae na Diamond Platnumz na mshauri kwamba yule mtoto si na asipende kukaa naye karibu, asijenge mazoea sana Abby Chams na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anamshauri Zuchu na vitu kama hivyo. Basi utaniambia unahisi kweli Diamond Platnumz kwa namna ambavyo anamheshimu mtoto huyu, labda pengine hata kiumri wamepishana sana, kwa sababu huu mtoto ana imani kabisa ni mtoto wa 2000, hivyo msanii Diamond Platnumz wa 80 kule itakuwa ni ngumu sana kushawishika kwa mtoto kama huyu, na hata kama akishawishika basi unahisi kama hilo jambo linawezekana? Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika comment yoyote kuhusiana na jambo hili kwamba unahisi kweli hapa Abby Chams pengine alikuwa na mawazo mengine kabisa kwamba anataka kumvutia Diamond Platnumz aweze kuwa mpenzi wake na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua ukitazama vizuri hapa video, mkono wake wa kulia huku ni kama alikuwa anamshikashika sana Diamond Platnumz, na ni kama pia alikuwa anajibana sana upande wa Diamond Platnumz, na hilo jambo watu wengi wanasema si jambo zuri kabisa. Hivyo Zuchu akae makini sana. Zuchu anaweza kuibiwa sekunde yoyote. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri Zuchu na Diamond Platnumz. Asante sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.